Moja kwa moja kutoka Ngaramtoni mkoani Arusha nchini Tanzania. Mimi naitwa Method Charles. Karibu sana kwenye Gospel Climax ya Habari Maalum TV. Na leo kwenye Gospel Climax ya Habari Maalum TV nimekusogezea story, bonge moja la story ambalo linaendelea sasa hivi hapa Arusha mjini kuhusiana na Inuka Tena Concert. Nipo na moja ya waandaaji wa hii shughuli ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2023. Anaitwa Crispin Gabriel. Tazungumza naye mengi sana kuhusiana na hii issue, kwa nini aliamua kuita Inuka Tena, lakini pia maandalizi mpaka sasa hivi yakoje. Ungana na mimi Method Charles kukujuza haya yote.
Sababu ya kwanza ya kuita concert hii Inuka Tena ni kwa sababu binafsi mwenyewe kuna mahali ambapo nilikuwa nimetulia kidogo, but this time nikasema nataka kusimama tena kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu nataka kufanya kazi ya Mungu kwa upya tena, lazima nijipange vizuri. Kwa hiyo nikajiwa tu na hiyo kuita Inuka Tena, so it's like ku stand up again. Lakini pia hii ni kwa ajili ya kuencourage watu wengine, kwa sababu tunajua kuna watu wengine ambao wanapita kwenye situation ngumu. Kuwatia moyo, kuambia kwamba kuna namna ambayo mtu unaweza ukaamua kuinuka tena, haijalishi umepita kwenye mambo mangapi, mambo magumu kiasi gani, but unaweza kuinuka tena. So ina maana nyingi sana Inuka Tena, nikitafsiri, yani nikitolea tafsiri yake, maana ni nyingi sana, lakini kwa ufupi tu iko kama hivyo.